Kuna watu ambao wamekalia viti wakaanza kupata magonjwa. Walipokaa tu kwenye position, saa hiyo hiyo wanaanza kuumwa. Ni magonjwa, ni magonjwa, ni anaumwa hiki, anaumwa hiki, anaumwa kile, havieleweki. Unajiuliza ni kitu gani kimetokea? Kiti kilikuwa kina adhabu imebeba. Sasa tunapoenda kuachilia damu ya Yesu kwenye kiti, hiyo adhabu ikiondoka, hayo magonjwa hata utajua yamekimbiliaga wapi, utajua. Kuna watu wamepewa kiti, ndoa ikaanza kuvurugika pale pale. Walipopewa tu nafasi, ndoa ikavurugika. Hamjanielewa. Kuna wengine walipewa nafasi, maisha yao yakaishia pale pale. Akawa ana cheo kikubwa kazini kwake, lakini maisha yake yameisha. Ukimwangalia position na heshima alionayo ofisini, ukiangalia na maisha yake hayafanani na position yake. Something is wrong somewhere and we are about to find that thing. Kuna kitu hakijakaa sawa na tutakitafuta leo kwenye madhabahu hii kwa jina la Yesu Kristo wa Nazareti. Si sawa. Mwambie jirani yako si sawa. Mnamkumbuka mtu mmoja ambaye Daudi alizaa na mke wake. Aliitwa nani yule mtumishi? Uria, si ndio? Uria, Daudi alimpa cheo, akampa kiti, akamwambia yule mkuu wa jeshi, ukifika mahali penye vita nyingi, mpe huyu ndugu captain asimame mbele ya watu ambao watu wengi walioko vitani, asimame pale mbele. Nia yangu nataka afe. Uria anafikiri amepewa cheo cha heshima, kumbe amepewa cheo afe. Kuna watu hawajanielewa. Asikiaye na afahamu. Sio kila cheo ni cha kukimbilia. Mtumishi, leo naongea mambo magumu. Mwambie jirani yako sio kila cheo ni cha kukimbilia. Mshike mkono mwambie sio kila cheo ni cha kukimbilia. Vingine si vyako. Uria ametafutiwa cheo chenye mauti. Chenye mauti kwenye kiti. Kwa sababu ile level ya kwenda kukaa vitani namna hii ni kifo hicho. Wewe unaona ni kama nimependwa. No. Sio kila promotion is love. Some promotions are trap. Narudia. Not all promotions are showing you love. Other promotions is to kill you. Sio kila favor, sio kila tunaomba tumpromote huyu tumpe cheo hiki, kumbe unapandishwa pale ili utafutiwe manati. Tuko kwenye madhabahu hii, mtu anayempenda Mungu na anayemwabudu Mungu aliye hai akiwa anaandaliwa trap kwa position, Bwana akuambie mapema hata kabla hujaenda kukaa. Wako wapi wanaopokea? Sema amen. Kanisa, haleluya. Na kama umeshaketi hapo tayari, Mungu akutetee, Mungu akupiganie, Mungu akutoe kwenye huo mtego. Kanisa, haleluya.